Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ilahi adhkuruka biqawli bismillah wa ashkuruka biqawli alhamdulillahi wa u'azzimuka biqawli Allahu akbar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunjina min adhabin alim wa ashhadu anna sayyidana wa habibana sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Innahu abdullahi wa innahu rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu na wote mnaonisikiliza kwa kupitia chombo chetu hiki cha kutangaza dawa, ndugu zangu, ninapenda nikumbushe jambo moja, na jambo lenyewe ni kutokana na kile ambacho kilichozungumzwa na jamii imekichukua. Nacho kimezungumzwa ni nini? Kimezungumzwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Dr. Sulle. Yeye anajiita kwamba ni mwanazuoni, ni daktari, kaingilia fani ambayo isiyomhusu. Na chenyewe alichokizungumza ni kipi? Kazungumza ya kwamba Qur'ani haiwezi ikatibu magonjwa yote, na hapa alikuwa akilenga ni ruqya. Kwanza kabisa ndugu zangu, naomba niwaelezeni na mtambue na yeye mwenyewe aelewe kwamba aliulizwa nini maana ya ruqya, akajibu ya kwamba ruqya ni zinguo. Ni zinguo la nini? Ni zinguo ambalo analosomewa mtu kwa ajili ya kumzingua mtu. Ni zinguo lenye aya maalumu walizozipanga wanazuoni ili kusomewa. Nani aliyekwambia maneno hayo? Hii tafsiri umeipata kwa shekhe gani? Ni imamu gani katafsiri maana ya ruqya ya sampuli hii kwamba ruqya ni zinguo? Hayo ni makosa, na ndiyo naomba kwanza umma wote utambue kwamba maana ya ruqya sahihi ni nini. Maana ruqya ash-shar'iyya wa lughatan fahuwa qira'atun min al-Qur'an, ni kisomo chochote kinachotokana na Qur'ani, ni kisomo chochote kinachotokana na Qur'ani binisbatin, kwa nia ya kutibu, binisbati daf'i dharar, kwa nia ya kuondoa madhara. Hii ndiyo ruqya. Yawe ni madhara, alafu sasa pale pale wamesema madhara hayo yawe ni ya kibaiolojia na madhara hayo yawe ni ya kimazingara. Hiyo ndiyo ruqya. Sasa ndugu yetu hapa yeye anatueleza ni aya maalumu ambayo akayazungumzia, na mambo aliyoyazungumzia mengine kidogo yanastaajabisha. Ati anasema katika ruqya anasema kwamba huwezi ukasoma aya ambayo inasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', kwamba ikaweza kumtibu mtu kuondoa sheitani, haiwezekani. Nani aliyekwambia hivyo? Qur'ani, naomba kwanza itambulike, Qur'ani ni muujiza, na aya yoyote ya ndani ya Qur'ani inaweza kutibu. Hadithi inakuja kisa kimoja kwa mtume wetu, wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walienda katika mji, wamefika katika mji huo, wamekaa. Wale watu hawakuwakaribisha kwa kheri, bali waliwakaribisha kwa shari, wakawa wamenaniliwa, wamewatenga kabisa. Waislamu hawakufanya ajizi, wakatulia. Kiongozi wao na ndugu yao aliyokuwa nao Waislamu hao akawa anawaambia tulieni, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Mara kiongozi wa ule mji akaugua, kuugua ambako kukabadilisha rangi yake, rangi yake ikabadilika, akawa udhurungi, bluu, haijulikani anaelekea katika rangi gani, na pumzi imekata, sauti imekata, kazimia. Mmoja katika wale mabwana akawaangalia, akawaambia, hawa wageni huenda wakawa wana jambo, Kutusaidia kutokana na maradhi ya mkubwa wetu, hebu tuwaite hao wageni. Akaitwa mmoja katika wageni wale ambao ni Waislamu, akafika pale kiongozi wanamwambia unaweza mkatusaidia kutokana na ndugu yetu huyu, ndugu yetu huyu. Masahaba wakasema ndiyo, tunaweza tukakusaidia, lakini kwa mashuruti. Nyinyi mlikataa kutukaribisha. Sasa ili tuwatibieni mtu wenu, basi mtatuhitaji mtupe malipo, malipo yenyewe mtatupa mbuzi. Wale mabwana wakakubali kutoa mbuzi. Yule bwana aliisoma Suratul Fatiha, hakusoma sura nyingine, alisoma Suratul Fatiha kwa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho. Lakini alikuwa akifika mwisho, alikuwa akionyesha ishara ya kumtemea, anarudia anasoma, anarudia anasoma. Yule bwana akabadilika rangi, rangi yake ikaenda inarudi inarudi mpaka akarudi katika rangi yake ya usawa, na alikuwa amegongwa na nyoka. Sumu ya nyoka imemwenea mwili mzima, sumu ya nyoka imeenea mwili mzima. Huyu akaisoma Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha wallahi ikawa ni tiba ya yule bwana na akapona. Leo unatueleza Qur'ani kisomo cha ruqya hakiwezi kikatibu, hakikatibu mtu yoyote. Eti mtu akisoma fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, hawezi akamponya mtu, haiwezi kuondoa jini. Inaweza kuondoa jini. Naomba kwanza nikueleze Dr. Sulle, tukae tutambue. Unapenda sana kuzungumza maneno ya kwamba hawa watu hawana ilmu. Naomba nikuulize, nini maana ya ilmu? Laiti kama ungelijua maana ya ilmu usingeliweza kusema watu hawana ilmu. Watu wamefata wazungu, wazungu wanawapotosha. Wewe ndio unapotosha umma wewe. Maana ya ilmu allughatan wa shar'an fahuwa ma'rifatu alhaqi bil adilla, ni kukitambua kitu kwa hoja kutoka katika Qur'an, kutoka katika hadith, kutoka kwa wanazuoni. Sasa wewe ni mwanazuoni gani uliyemfuata, au ni aya ipi uliyotumia kuona kwamba mtu akisoma fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha haiwezi kumtoa shaitani? Acha kuudanganya umma. Na hivi imebidi sasa tukae tukueleze, tukufundishe na tuufundishe umma. Unapotosha umma. Qur'ani ni muujiza. Aya yoyote katika Qur'ani ina uwezo wa kutoa shaitani. Aya yoyote katika Qur'ani ina uwezo wa kuondoa hasadi. Aya yoyote katika Qur'ani ina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali yoyote uliyoyakusudia wewe, ikiwa kama unaamini, lakini pia una ikhlasi nia. Sasa kama wewe umejiingiza katika fani ambazo sio za kwako, fani za mashekhe, fani ambazo unatakiwa kwanza uisome Qur'ani kama ilivyoteremka, lafdhi uzitamke sawa sawa, an-nutqu bil hurufi itamkwe sawa sawa. Wewe umeenda kujifanya wewe shekhe, uende ukamsomee mtu, unadhani atapona? Kwanza moja, huamini kwamba Qur'ani inaweza. Vipi wewe utamsomea mtu Qur'ani apone? Huwezi. Naomba nikueleze, Qur'ani inaweza kufanya kila kitu. Unasema kwamba Qur'ani, unamueleza ndugu yako na umma kwa ujumla kwamba Qur'ani haiwezi kumrudisha mkeo aliyeondoka. Naomba tukufundishe sisi tuliyosoma Qur'ani. Kabla ya kukufundisha, naomba nikwambie kitu kimoja. Ndugu yangu Suleiman, hivi ulituona sisi mashekhe au ni shekhe gani ulishamuona anang'ang'ania kuwa muhadhiri? Wahadhiri wana fani zao tunawatambua, kina Dr. Mazinge, akina Dr. Kabunda, kina marehemu Yahya marhumu hao, Allah mrehemu huko, hao walikuwa ni wahadhiri. Wapo wakina Mwaipopo, madaktari hawa. Una ambaye daktari mwanazuoni akizungumza unamuelewa. Hawa ndio wanazuoni, ni mahadhiri. Umewaona wamefanya unachokifanya wewe, bado ni wahadhiri, wanaendelea na uhadhiri, hawajaukimbilia uimamu au usomaji wa ruqya kama unavyolazimisha wewe kutaka nawe kujifanya msomi wa ruqya. Unasimama kisa umevaa suti eh?
Umevaa suti na kutaka sasa kuzungumzia Uislamu, unataka kutufafanulia Uislamu. Nani aliyekwambia hivyo wewe? Sasa nataka nikurekebishe, nikueleze aya ya kumrudisha mke wako ipo, sisi tunatambua. Fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza kama hujui wewe. Wewe hujui, tuulize sisi. Na ninaisema hii kwa umma mzima, mtambue. Ukaisoma aya iliyoko katika suratu Tariq, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir. Umeswali rakaa zako mbili, rakaa zako mbili, sunna za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ayatu qada sunnataini, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kukidhia haja zako. Ukasema ndiyo ilikuwa sifa za mitume waliotangulia na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo limemshinda, anasali rakaa mbili, akishasali rakaa mbili anamlilia Allah. Ukisoma swali rakaa mbili wewe, alafu soma innahu ala raj'ihi laqadir kwa idadi kadhaa, uone kama mke wako hatorudi. Lakini pia sio hivyo tu kurudisha mke, kurudisha kitu mwizi alichokiiba. Wallahi wabillahi, kama huwezi wewe, watu wanafanya. Mimi msemaji nimefanya na nimefanya mengi. Naomba nikueleze kwamba Qur'ani usiichukulie kama kwa sababu unaibeba kwenye mkono hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Kama hii Qur'ani ingelishushwa katika mlima, ungeliuona mlima unapasuka pasuka na kusambaa. Yote hayo ni kwa sababu ya kuogopa na ukubwa wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo maneno ya Allah yashindwe kumrejesha mke. Leo maneno ya Allah yashindwe kumuondoa shaitani. Leo maneno ya Allah yashindwe kuondoa hasad. Leo maneno ya Allah yashindwe kuondoa nuksi. Nani alikwambia hiyo ni Qur'an? Dr. Sulle, umekosea. Njoo usome tukufundishe. Umeingia katika fani ambayo sio fani yako. Tuachie sisi wenye fani zetu. Mimi naitwa Dr. Rashid Amiri Saidi Ali Gogo. Nimesomea watu Arusha, nimesomea watu Mwanza, nimesomea watu Dar es Salaam. Unazungumza duniani, duniani hakuna mashekhe ambao wana uwezo wa kuisoma Qur'ani wakamtoa jini. Wallahi mashekhe wapo, ila kwa sababu mashekhe wanatambua kauli ya Imam Shafi rahimahullahu anhu, anasema idha zada ilmu almar'i zada tuqa wa idha zada jahlu almar'i zada tarafua. Inapozidi ilmu ya mtu huwa ni muoga, ni ana unyenyekevu. Wa idha zada jahlu almar'i, inapozidi ujinga wa mtu zada tarafua, wanakuacha uendelee kuwa mjinga, uendelee kupotoka. Kwa hiyo nataka nikueleze tu kwamba Qur'ani ruqya inatibu magonjwa yote. Unazungumza mbele ya jamii kwamba ruqya haiwezi ikapoza homa. Natumai nimemsomea mama mmoja, kijana wake ameletwa Moshi kwa Shekhe Gogo, Arusha kwa Shekhe Gogo kwa Mrombo, ameletwa mtoto yuko hoi, hawezi hata kutikisika, karegea, hakuna mfano, ana joto kali. Nimemsomea kisomo cha Qur'ani, Allah kashusha joto lake mpaka mama yake hakuamini na familia yake, karudi chini kabisa mtoto na akawa sawasawa. Leo wewe unasema Qur'ani haiwezi ikaondoa homa ya malaria, Qur'ani haiwezi ikaondoa homa. Yani ninachomaanisha unazungumzia joto la UTI, joto hayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivi kwa mujibu wa maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha. Anaeleza ya kwamba nilikuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akipandwa na joto alikuwa akiisoma Qur'ani, tena hata mauidhataini zilikuwa zikimshusha joto lake.
Na mpindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa, Bi Aisha anasema mimi ndiyo niliyemsomea. Sasa kama yeye Mtume alisoma na joto likapungua, na joto la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawasawa na joto la wanaume 1000 miongoni mwetu liliondoka kwa Qur'an. Vipi leo mtu mmoja asomewe Qur'ani joto lake lisiondoke? Kwa hiyo ndugu zangu mnaosikiliza habari hii au mawaidha yangu au hutuba yangu ya leo ninayomweleza ndugu yangu Dr. Sulle, arudi kwa Mwenyezi Mungu. Amekosea sana, na hajatukosea sisi, hajawakosea mashekhe. Anasema hamna shekhe ambaye anaweza kusoma. Mimi ninasema, naitwa Dr. Rashid Amir Saidi Ali Gogo, kwa mara nyingine ninasema hivi, ikiwa kama sihitaji hata mia yake huyu Dr. Sulle, hati anasema anashangaza umma sana. Sio kwamba anacheka na furahi, hapana, anacheka nasikitika. Mwanazuoni tuliyemuona ati ni mwanazuoni aliyekuwa amefundisha umma mambo mazuri, leo anaenda kuyachafua. Inasikitisha. Anasema ajitokeze shekhe yoyote duniani, ajitokeze shekhe yoyote duniani aje asome, amsome mtu mwenye jini wa kweli, alafu yeye atamlipa milioni 100. Mimi sihitaji hata milioni 1, hata shilingi moja. Kama unataka kuona muujiza wa Allah, kama unataka kuona muujiza wa Allah, Allahu qadirun, Allahu qadirun ala kulli shay'in. Mlete mtu wako. Niko Zinga, niko Zinga Bagamoyo, mtaa mmoja unaoitwa Zinga. Basi mlete mtu wako mbele ya mashahidi na awe ana jini kweli, wallahi jini hilo litaondoka. Na kama unataka uone muujiza, muombe Allah kuonyeshe muujiza, usiogope wewe. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Ibrahimu alimwambia Rabbi, nionyeshe namna unavyoweza kuwahuisha maiti. Mungu akamuuliza wala tu'min, huamini? Qala bala, akasema ndiyo ninaamini. Walakin liyatma'inna qalbi, ili moyo wangu upate utulivu. Fanya hivyo. Chukua Qur'ani, isome kwa ikhlasi, muombe Allah akuonyeshe. Wallahi utaonyeshwa kwamba Qur'an inaondoa busha, Qur'an inaondoa uvimbe, Qur'an inaondoa kila kitu. Sisi sio watu wa kujitangaza, sisi sio watu wa kujitangaza. Kuna mama aliyekuwa na uvimbe akaniomba nimsomee, tena akiwa ameshanikera kaisha nivuruga, nikamsomea Qur'ani, ruqya na adiyati Rasulillah, dua alizotufundisha Mtume. Wallahi yule mama aliniletea zawadi na kusema nimeshapona. Kwa hiyo kama hujawahi kuona muujiza wa Qur'an, muombe Allah atakuonyesha wewe Dr. Sulle. Lakini kahaya, natumai umeelimika. Haya, sikiliza kwa umakini, jifunze maana ya kila kitu, acha kusimamia mambo ambayo usiyoyaweza. Mwenyezi Mungu anasema wala taqif ma laysa laka bihi ilmun, usilizungumzie jambo ambalo huna ujuzi nalo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema talibul ilmi ala faridatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta ilmu ni lazima, ni amri kwa Muislamu mwanamume na wa kike. Wewe ilmu ya ruqya huna na wala hujui. Ebu kunja goti, kaa chini, wakuelekeze, usome, ujue, usiusumbue umma, usiudanganye umma. Leo unapotosha umma wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmat, sijateremsha katika Qur'ani isipokuwa ni ponyo na huruma na ni rehma lilmu'minina, lakini kwa wale wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo ni ponyo kwa wale wanaomwamini Mungu. Wewe kama humwamini Mungu, wapo wanaomwamini Mungu, hao ndio wanaweza kutibu, kuponya kwa kupitia Qur'ani. Wewe inaonyesha kabisa huwezi. Kwa hiyo kama huwezi, basi utambue wewe huwezi ukamsomea mtu ruqya na akapona kwa tatizo la aina yote, kwa sababu huna imani.
Lakini napenda nikueleweshe katika sura hiyo hiyo huku nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Hakika unapoisoma Qur'ani sisi tunafanya kati yako wewe na kati ya wale wasioamini hiyo kiyama, kwamba wapo watakusanywa, tunaweka uzio tena wenye kustirika. Waja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu, na tunaweka katika nyoyo zao vizibo wasielewe wasijue. Wa fi adhanihim waqra, na tunaweka vizibo kabisa katika masikio yao. Walakin wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'an, unapomtaja Mola wako kwa kupitia hii Qur'an. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'an wallau mudbiran, unapomtaja Mola wako kwa kupitia hii Qur'ani, wallau mudbiran, wao huondoka. Yani tafsiri pale mbele kidogo ndio hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala au shaitani ndio kafanya hivyo, anasema kwamba wallau mudbiran yani hugeuka na kuondoka, wallau mudbiran nafira, kama kwa sababu ni nafar, kama nitakuwa nimekosea kidogo, lakini kwamba hugeuka na kuondoka ilhali ni wenye kukimbia. Una huwezi ukaisoma Qur'ani ukamtaja Mola wako kwa Qur'ani jini akabaki katika mwili wa mwanadamu. Huwezi ukaisoma Qur'ani na ukaimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sheitani abaki, sijui husda ibaki, uchawi ubaki, hiyo sijui unavyoviona vyovyote unavyovitaka wewe vibaki, haviwezi. Allah ndio katueleza hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, ielewe Qur'an. Qur'ani sio kwa sababu umeisoma wewe. Qur'ani ni muujiza, na muujiza siku zote umekuja kwa lengo la kutaka kutenganisha haki na batili. Ndivyo hivyo. Tizama wachawi wa Nabii Musa alayhi salam, tizama mashaitani wangapi wameelezea wanazuoni walivyokimbia. Nenda kasome katika kitabu cha Asarimul Battar ujifunze wewe. Katika kitabu cha Asarimul Battar, mwanazuoni mkubwa sana wa Kisunna anavyoelezea namna gani alivyowatoa mashaitani kwa kupitia Qur'an. Sasa maswala ya kuchanganya dawa zingine, hizo dawa kuzizungumzia, hatukatai. Hii ni Qur'ani. Yani sisi dini ya Uislamu ni dini iliyojitosheleza. Kwa hiyo mambo mbalimbali unaweza ukatibu, lakini tunachotaka utambue kwamba Qur'ani ndiyo mambo yote. Jirekebishe, na unatakiwa uzungumze tena kuambia Waislamu kwamba nilikosea, na kama hutojirekebisha wewe, siwezi kukusemea jambo baya. Bado wewe ni ndugu yangu katika Uislamu, ni ndugu yangu katika imani. Tutaendelea kukukumbusha kwa kadri unavyoteleza. Lakini nipende kukueleza, unapenda kusema kwamba watu wanakueleza wewe kwa kutafuta kiki. Hakuna anayetafuta kiki kutoka kwako wewe. Sisi tuliisoma Qur'ani na tauhidi, tukafundishwa tauhidi ikaingia katika mwili na ikakaa katika moyo. Tunatambua Allah kisha sema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hizo ni sifa za Allah. Mtandao hauwezi ukakupa kiki ya kunyanyuka wewe. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, hata wajikusanye binadamu wote na majini wote, miongoni mwao wakae watake kukunufaisha katika jambo ambalo Allah hajataka, hauwezi ukanufaika. Lakini hata wajikusanye watake kukushusha na kukudhalilisha, hawawezi wakakushusha. Hiyo ni tauhidi iliyoko katika moyo. Hakuna anayetafuta kiki kuinuka kwa kupitia wewe. Allah ndiyo anainua watu. Allah huwapa utawala watu. Allah huwanyang'anya watu utawala. Allah huwashusha anayowataka yeye. Allah huwainua anayowataka yeye.
Hivi wewe ndugu yangu una nini ndugu yangu? Wamekupiga shaitani? Kwa sababu fihi sihru alfashari fil ilmi. Ukisoma sisi katika watu wa ruqya tuliosomea fani wa ruqya, kuna ilmu ya kwamba kuna shaitani, kuna sihru inaitwa fashari fil ilmi, elimu yani uchawi ambao unaenda kuvuruga akili ya mtu, si vinginevyo. Na hisi hivyo, kwa sababu unayoyazungumza mambo ya ajabu ajabu, kwamba mtu anatafuta kiki kutoka kwako. Alafu usirudie kusema kuna mashekhe dunia nzima, usizungumzie mashekhe. Wewe sio shekhe, wewe unaweza ukawaita mashekhe wewe kama nani? Kuwa na adabu. Kwa hiyo kwa leo natumai kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kad ballaghtu ma ballaghtu, nimefikisha niliyofikisha. Mwenyezi Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir fadhakir fa inna fa'ati dhikra fa inna innama anta mudhakkir. Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, wewe huwezi kuongoza. Kwa hiyo ninatambua utakuwa umenielewa. Allah humpa riziki amtakaye anavyotaka yeye. Bi Maryam amekula matunda ya peponi akiwa duniani, ambaye aliyekuwa mtume wa kipindi hicho Zakaria hajala matunda hayo. Anamuuliza, anna laki hadha, umetoa wapi chakula cha namna hii? Anamweleza qalat huwa min indillah, hii imetoka kwa Allah hii. Yarzuqu man yashau bighairi hisabi, anamruzuka anayemtaka pasina hisabu. Wewe unasema watu wanatafuta kiki, nani atafute kiki kutoka kwako? Kuna elimu nyingine umechukua kwetu. Sasa usitake kujifanya wewe uko juu yetu. Inshallah, natumai kwa haya niliyofikisha na umma wote mtambue Dr. Sulle bado ni mwanafunzi, bado ni mwanafunzi, anahitaji kusoma kwa mashekhe kama sisi, na kama mimi nitakuwa nimekengeuka kwa kauli, Allah nisamehe, lakini mimi ni mwalimu ambaye nina uwezo wa kumfundisha Dr. Sulle takriban hata miaka 7, nikamweka chini nikamfundisha mambo mengi hajui katika dini, na kama hawezi basi aende katika kwa mashekhe zetu kama akina Uthman Maalim. Alafu cha kushangaza ni rafiki ya kiongozi mkubwa hapa nchini ambaye anaitwa Nuruddin Kishki, anashindwa kwenda kumsoma, aende akasome akafundishwe vitu hivi. Kwa kumalizia, ndugu zangu, nataka kumwambia asichanganye maswala. Yeye kusema huko kote ni kutaka kuuza dawa. Hata sisi tunauza dawa, tunatangaza, na sisi tuna mafuta, tuna madawa ya kila aina tunayoyauza, lakini kisomo cha ruqya bado tunakiheshimu. Sasa usitake kutangaza mafuta yako yaonekane yana thamani au maji yako yaonekane yana thamani kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Bwana wewe, kama lile ambalo kweli nimetaka usahau, umezungumzia Mwenyezi Mungu angalitaka, Mungu angelitaka angeliweza kujipa sifa ya kuzaa na kuzaliwa. Yeye wewe aya uliyoisoma Suratul Ikhlas umeshasema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, mwishoni umesoma walam yakul lahu kufuwan ahad, hafananishwi na kiumbe chochote. Wewe unamfananishaje Allah wewe? Subhanakallahumma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali inshallah kwa yale tuliyokumbushana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.